Asante Yesu, asante Mfalme, asante Mungu mwenye ushindi na ukuu wote. Tunakuheshimu Bwana, tunakutukuza kwa maana Rabi una mengi na una mema ya kututendea. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ukiwa pale nyumbani, najua umetungoja sana, lakini samahani kwa maana tumekuwa katika ibada za asubuhi na ibada za utakaso kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo nakuomba katika jina la Yesu adhuria leo. Tunapoelekea kuwa katika mchana zaidi, tunasema kwamba karibu. Karibu sana na Mungu akubariki. Tuko hapa na uko pale. Uko pale kazini, uko pale nyumbani, uko mahali ambapo ulipo. Neno ambalo Mungu amenipa wacha likukujie. Wacha liwe la baraka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ningependa kwamba tumshukuru Bwana wa majeshi kwa makuu ambayo ametutendea mimi nawe, tuko na afya na amani. O, tumtukuze Simba wa Yuda. Na mimi naenda kuomba kwa ajili ya msichana ambaye nimeambiwa ya kwamba tumuombee, ako sehemu ya Eregi shuleni, ya kwamba ni msichana. Kuna mtu ambaye amerequest hiyo prayer akasema tumuombee msichana wake, amesafiri, ameitwa, ni mgonjwa, hali mahututi. Kwa jina la Yesu Kristo tunakataa hilo pepo ibilisi ambalo Bwana limesimama katika shule. Roho wa Bwana, mdada aliyeitisha maombi, tunaombea yule msichana akapone kwa nguvu na uwezo. Tunamwombea yule msichana aponywe Masiha. Ulisema wanaokukimbilia kwa neno wanapona. Roho wa Bwana, tunakimbiza maombi haya, ukamguze Baba, ukamponye, mabaya yasiwepo tena, maadui wake washindwe, wachawi wake washindwe, roho ya shetani ishindwe. Tunamhesabia haki kwa Yesu, nami nikiomba amen. Mungu amponye, adui wake washindwe na adui wako pia ashindwe. Kwa hivyo hilo ndio ombi langu, lakini nimegundua wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao. Ni Yesu mwenyewe alisema, oh, wana baraka wale waombao, haleluya, wana baraka wale waombao, oh, wana baraka wale waombao. Ni Yesu mwenye Baba alisema. Haleluya, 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 haleluya. Ni Yesu mwenyewe alisema, oh, wana uheri wale waombao, wana uheri wale waombao, wana uheri watoto wa Mungu. Ni Yesu mwenyewe alisema. Haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya. Ni Yesu mwenyewe alisema. Yesu alisema na ni mwenyewe. Baba, kwa jina la Yesu ninakabidhi ibada ya leo mikononi mwako. Baba, tumeanza nawe, tufike Jumapili pamoja na amani. Baba, tukinge na vikwazavyo, ukatupe nguvu ya kuomba na kuamini. Chana wabarikiwe wale wote ambao wanawaza kipindi cha imani cha kukesha na kuomba na kufunga, wabarikiwe katika jina la Yesu. Nimeomba na kusema amen. Asante. Tutulie walio kanisani na ukiwa pale nyumbani. Najua itakuwa vigumu sana kufanya kazi yako ukiwa kwa televisheni, lakini we mwenye una chenye unafanya uko pale nyumbani, Mungu akubariki kama utaendelea kutufuatilia. Ninaomba hili neno likakubariki, likakupe nguvu. Barikiwa. Nina vitabu ambazo ningependa tuzungumuze about fasting. Fasting. Fasting ama kufast ni kujinyima. Na Yesu alitupa mambo matatu. Akasema mwe mnafunga, fungeni na kuomba. Asante.
Yesu anasema fungeni mkiomba na mkisoma Biblia. Alafu akatuambia kesheni mkiomba, fungeni mkiomba. Kuna kufunga mara mbili. Kunaitwa kujinyima na kunaitwa kujifungia. Wakati watoto wa Yesu, wafuasi wa Yesu, walipoona Yesu amesulubiwa, wakaona amekufa, walikimbia kwenda kufunga. Na kufunga kwao kulikuja tofauti, kwa maana hawakuwa na ile appetite ya kula. Kwa hivyo walikuwa na wasiwasi siku tatu, yani hawawezi kula, ndio wakaenda kwa nyumba kuomba. Walipokuwa katika temple wakiomba kanisani, ndio Roho wa Bwana akawakujia. Na Yesu akawakujia akawaambia, ni mimi Yesu, msiogope. Mimi ni Yesu, msiogope. Kwa hivyo kufunga ni kujinyima, na wakati umejinyima kuna jambo natarajia. Kuna kufunga bila kula, na kuna kufunga kwa kula, na kuna kufunga kama unakula kila saa. Inategemea ni uzito gani ulio nao ambao unataka kuombea. Ikiwa una shida nyingi sana, inafaa uende dry fasting ya kutokula, maana shida zako ni nyingi. Tumia dry fasting. Unajinyima kujitaabisha sana kwa sababu hauna. Wakati mwingine Mungu anaweza kufanya wewe ukafunga kilazima. Anaweza kukosesha chakula kwa nyumba ili upate kufunga. Yaani kazi yako tu ni kuomba sasa, sababu already chakula amekunyima. Kwa hivyo lazima uombe. Lakini unakuta watu wengi badala ya kuomba wanalia. Wanalilia majirani, wanalilia ndugu zao, wanalilia watu fulani. Kwa hivyo unakuta kwamba once ambapo wewe ni Mkristo na unaona kwa nyumba yako hamuna chakula, ujue ni Mungu amekuweka ufast. Hiyo ni fasting amekuanzia, wewe umalize kwa kuomba. But watu hawaombi, wanawaza wakimwasi Mungu aliyewanyima. Wakati mwingine nasoma maandiko ya kitabu cha Ayubu. Ayubu alikuwa katika mateso, na wakati alikuwa katika mateso, Ayubu alianza kufunga na kuomba. Na alipofunga na kuomba, mambo yaligeuka yakawa mazuri mbele zake. Kwa hivyo hata ukiwa mgonjwa unafaa uwe umefast, lakini unajiombea. Umelala pale kwa kitanda, haukuli chakula, hiyo ni fasting. Yaani hata huna appetite, hutaki kula, hutaki chakula, basi ingia kwa prayers, maana maombi yataombwa hata kama umenyamaza kimya. Ukiwa umelala kwa kitanda, unaweza omba kimoyomoyo kama Sara na ukapata kubarikiwa. Kwa hivyo inategemea situation yenye upo, hiyo ndio itakulazimu ufunge na kuomba. Kwa hivyo kama una shida ambazo unaona ni nyingi sana zimekulemea, lazima uende dry fasting. Ujaribiwe kama Yesu alivyojaribiwa wakati aliona shida zilizo mbele yake ni kubwa kuliko zenye alikuwa nazo. Alijinyima kula. Ndio yule ibilisi akaja akamwambia, mbona unajitaabisha? Mbona alikuwa anataka kumnunua? Shetani alikuwa anataka kumnunua kwa kumwambia, mbona wajitaabisha? Unikubali na ukule, ugeuza ya mawe yawe mikate ule. Na Yesu akamwambia, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mikate ama chakula, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Mwanadamu ataishi kwa neno, na tunaishi kwa sababu ya neno. Kwa sababu kuna watu wana vyakula lakini hawana uzima. Kuna watu wana vyakula na mali nyingi lakini hawana uzima. Lakini sisi tunaishi kwa sababu ya neno. Na tumepokea hili neno lipate kutusaidia. Hili neno lipate kuinua jamii yetu. Hili neno lipate kupa nguvu. Tulisoma maandiko akasema ya kwamba Mungu alitupa miaka 120, alipunguza kutoka miaka 900.
Kwa sababu ya maovu ya kizazi cha Nuhu. Nuhu kila alichotenda wakati wa Adamu, Adamu alitenda dhambi, lakini Mungu hakulimiti miaka. Mungu aliambia Adamu, mtazaa kwa uchungu na mtatafuta kwa bidii na mauti hayatawawacha, lakini hakusema miaka. Wakati kizazi cha Nuhu kilifanya dhambi, yani wakati wa Nuhu, kizazi ambacho kilikuwa ndani mwa Nuhu, yani kizazi cha wakati wa Nuhu, walipomwasi Bwana, ambacho kilikuwa kizazi cha Adamu, walipomwasi Bwana, Mungu akakasirika akasema, nimewapenda nikawapa miaka mingi, lakini watoto watakaotoka ndani mwa safina hawataishi miaka mingi. Mungu akasema, sababu mmetenda dhambi, basi miaka mwanadamu itakuwa miaka 120. Na kufikisha hiyo 20 unaitafuta tena. Si ati unapewa kama akina Noah, akina Enoch, ama unapewa kama akina Abraham. Utapewa tofauti, maana ni kizazi cha vizazi. Na ndio unaona mwanadamu kuishi miaka 100 hata wa sasa ni bahati kubwa sana. Yaani kuona 20 pia utafute, utafute sana, utafute zaidi. Kwa hivyo kukesha na kuomba na kufunga vinaambatana. Soma maandiko, kesha, omba na kufunga. Utamshinda ibilisi wako. Utamshinda shetani ambaye amekuwa akikuteka nyara. Kwa hivyo kuomba kwako, omba mambo unayojua unayaomba. Omba hata kitambo anze kupiga nduru, uwe umejua mambo gani umetamkia Bwana yanafuatana na nduru. Wakati mwingine watu wanaomba, na ndio unaona Yesu anasema maombi mengine yapo yanakuwa maombi ya kelele mbele za Bwana, maombi yenye hayana mpango. Lazima uombe katika mpangilio, maana Mungu ni Mungu wa mpangilio, Roho ni Roho wa mpangilio. Unajua maombi yameshinda wengi kwa sababu ya mpangilio. Maombi ni kama program ya your church. Nikiambia mshirika wako andike program, itamshinda. Program ni ngumu sana, maana program ya kiroho hutaipeleka vile ambavyo unaweza ipeleka. Kwa hivyo wakati ambapo unafunga, lazima ujue unataka kujinyima. Unafungia nini? Kufunga ni ishara ya kuonyesha Mungu, nimekubali kukutafuta. Yaani kufunga ni kama sasa umetoa moyo wako kwa Jehova. Nimekubali kufunga. Kwa hivyo nimekubali lile naombea na lileta mbele zako. Naleta mtoto wangu huyu mgonjwa mikononi mwako, nimefunga kwa sababu yake ama kwa niaba yake. Nimefunga kwa niaba ya huyu, nimefunga kwa niaba ya huyu. Nimekuwa nikifuatilia tena nikapata Jairus ama Jairo katika Biblia. Kumbe alikuwa amefungia binti yake. Kumbe Yesu hakuwa anaingia nyumba ya mtu hivyo, usipokuwa umefunga ndio connection yako na yeye iambatane. Haikuwa rahisi. Wakati binti za kina Lazarus, dada zake walipokuwa wamekataa kufunga na kuamini, unaona hakuambatana nao. Walimwendea, wakamsalimia, wakakaa na Yesu, wakaongea, lakini Yesu hakuambatana nao. Wakati mwingine unaweza kuja kanisani ukafanyiwa deliverance, ukaombewa, ukafanyiwa chochote, lakini connection yako na Yesu hakuna. Imagine ukitoka unaenda bure, unaenda bila kupata kitu, kwa sababu connection yako na Jehova haijajiconnect, haujaconnect kwa madhabahu. Hawa dada walipoenda kwa Yesu walimwambia Yesu, Yesu, Lazaro unayempenda hajiwezi. Yesu akaambia Lazaro, namjua, lakini siwezi ambatana nanyi, maana nyinyi siwajui, nyinyi si wafasi wangu. Kwa hivyo najiuliza swali, kwa nini Yesu aliwasikia lakini hakuambatana nao? Sababu hao ndio walikuwa wanapinga Lazaro asiwe mfasi wa Yesu. Yesu alisema nitaenda peke yangu binafsi, hata kama amezikwa. Yesu akawaambia Lazaro najua atafufuka. Wakasema tunajua atafufuka miaka ijao, lakini si leo, ashakufa. Unajua ni vigumu sana kuongelesha mtu asiyekomaa kiroho. Napitia changamoto sana mimi Asheri. Sijui kama wachungaji wengine wanayopitia haya. Kuongelesha mtu mwenye hajajiconnect na neno ni shida sana kuelewa chenye unasema. Na ndio unaona Yesu aliwaambia Lazaro atafufuka, wakamwambia miaka ijayo, lakini si leo. Ndio Yesu hakuambatana nao. Sasa wamekuja kupona, lakini anaweza kuuliza, na kweli mtoto wangu ama ndugu yangu atapona? Ukimwambia atapona, wewe ndani mwako hata umehukumu hawezi pona. Unajuanga hatapona. Kuna watu wanaweza enda maombi lakini wanajua hawatabarikiwa. Kuna watu wanaweza enda maombi lakini wanajua baba yao hawezi pona. Yaani kile chochote ushakichukua. Ushachukua. Unaombea mtu anasimama, anasema baba yangu muombeni mgonjwa. Akisimama atakuuliza swali baadaye na atapona. Imani. Hao kama ni wale wadada. So imani ya kupona haiambatani naye. Imani ya kupona haifuatani naye, kwa sababu amelack what? Prayers, fasting na hiyo yote, na kusoma Biblia na kukesha. Kuna kitu amelack ndani mwake. Mungu anamjua, lakini kuna kitu hakiko ndani mwake. Huyu ni mtu ambaye amekosa, kama mwanadamu anakosa madini ndani ya mwili wake fulani, mpaka unakuta ana change mwili, lakini yeye ni mtu. Mpaka wakati atakula yale ama vyakula vinavyoweza sababisha awe na afya. Lazima kama hujakomaa kiroho, ni vigumu kuelewa mambo ya roho. Maana roho wa Mungu alikuja kwa walioshika sheria ya kwamba utafunga, kuomba na uwe na imani. Jambo la kwanza, mwamini Yesu si kama rafiki yako. Amini Yesu kama mwana wa Mungu. Na uamini, unaamini Yesu ambaye Mungu baba yake alimtuma. Unaamini Yesu ambaye Mungu alituma. Lazima uamini Yesu ni mwana wa Mungu ndio uende katika fasting na kusoma Biblia. Huwezi soma Biblia na hujamwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Hawezi sema umeokoka na umpendi Yesu. Wakristo wengi tunadharauliwa, na tunadharauliwa na ndugu zetu ambao si Wakristo. Si rahisi. Na kama amemwajiri si rahisi. Si rahisi. Na kama ameajiri ni wachache sana. Na ukifanya utafiti utapata nabii anasema ukweli. Si rahisi. Si rahisi na sijaiona Waislamu Mkristo akiajiri Muislamu. Si rahisi, na kama wako ni wachache. Na kama unawajua unieleze kwa wawili, lakini si rahisi. Mkristo aajiri Muislamu si rahisi, ila Muislamu ndiye anaajiri Mkristo. Enda kule Eastleigh, utapata Wakristo wengi ndio wanafanya Eastleigh kazi. Kuja Kawangware, uniambie Muislamu mwenye anafanyia mtu Kawangware kazi. Ila sisi Kawangware ndio tunaenda kuwafanyia Eastleigh. Why? Si rahisi sana. Na kama wako ni wachache. Na utaamini chenye nabii anasema. That's why tunadharauliwa. Because tulimdharau Yesu, Yesu akatuacha tukadharauliwa. Na akasema mtakuwa ndugu zao katika utumwa, maana mmeniacha, mmenisahau.
Wakristo wengi, si wote, na kama wako ni wachache wanaosimama na nabii. Wakristo wengi ni wazuri sana, lakini kidogo wanakuanga na question mark. Kile neno la Mungu linasema nikifanya nitafaulu, lakini ni Mkristo. Je, nikiombewa nitapona? Lakini Mkristo. Ndugu zetu wanajiaminingi. Hata wengine wanajiamini, wanaweza teka bomu wakakufa na watu, hata ajali. Yaani anajua nikikufa na watu wengi nimeenda mbinguni. Na ajali. Lakini Mkristo anamuuliza, hata tu kusimama na kazi ya Mungu bado ana question mark. Na nikitoa nitafaulu? So that's unajua, unakuta wamekuwa Wakristo wengi wamekuwa watumwa kwa ndugu zao wale. Lakini Wakristo pia wana uwezo, but ile kudoubt imetuletea shida. Kumshuku Yesu. Hatumwamini. Tunaona kama hakuwa tajiri. Tunaona kana kwamba hangeweza kutubariki. Tunaona kana kwamba baba yake ndiye alikuwa peke yake tajiri. Kwa hivyo mambo ya kufunga na kuomba tunaona tuna waste time. Tunataka vitu viende haraka. Ndugu zetu wanajinyima. Ikifika saa 10 wako kwa ibada wanaomba. Ikifika hata ikimpata kwa barabara atatoka aweke pale mkeka aombe. Yaani wanamheshimu Muhammad, Mungu wao. Lakini Mkristo hata Jumapili, hata akijua saa 2 inafaa ombe, mpaka aone amefika kanisani saa 4 ndiye aende ambie Mungu asante Bwana nimefika sasa. Hata ana huruma amechelewa. Yaani hata ashtuki na ashtuki. Anaona kana kwamba ibada ni kwenda kupigwa picha na uende. Bado umeonekana umefika. Wakristo wengi hawana utaratibu wao ndani mwao, hawana ile timing ya maombi na Mungu wao. Kama uliokoka saa 2, ujue Mungu wako ni wa saa 2. Kama uliokoka saa 1, ujue Mungu wako ni wa saa 1. Timing yako na Mungu wako akija, anakupata ukiwa mahali ambapo ulimwambia mtakutania. Ulipookoka siku ya kwanza, ulikimbia sana kanisani. Mapema saa 12. Haleluya, haleluya, haleluya. Kesha ulikuwa unaingia hata saa 11, unangoja kesha. Lakini kwa nini unakuja saa 4? Imani iliisha. Ukitaka kujua imani yako imeisha, anza kujiona mwenyewe. Vile unavyoingia katika prayers, hata wengine mnaweza kuwa mlinyang'anywa mpaka maombi ndani mwenu. Jehova atukuzwe. Alafu ukumbuke ukiwa kanisani na uanze kulala tu, kulala ovyo ovyo, kulala tu kanisani, ujue tu ya kwamba number 1 kuna shida. Kwa sababu haifai. Yaani mimi husema hivi, haifai. Inafaa kwa sababu gani? Umekuja mbele za Bwana. Ni kama mtu ambaye anachukua Biblia anaanza kusoma. Anaposoma usingizi inaanza inataka kummaliza. Anagonga tu kichwa ndani mwa Biblia mara 10. Anagonga. Hata Biblia ingekuwa inapiga mtu anakufa, wengi wangekufa. Juu anagonga Biblia tu, kichwa ndani mwa Biblia, kichwa ndani mwa Biblia. Akianza tu kusoma Biblia anagonga kichwa. Anaenda tu vizuri anagonga kichwa. Anapoenda tu Yesu alibatizwa akagonga kichwa. So Biblia inawaamusha, lakini bado neema ya Bwana iliyo. Ukitaka kujua umechelewa katika ibada na hakuna kitu unachobeba, angalia sana ukiwa kanisani. Ukikuta roho ya usingizi inakuvamia, roho ya usingizi inakutembelea, ujue uko hatarini. Ujue uko hatarini, maana ukilala neno la Mungu hutalipata. Hivyo shetani anakuja anakupa usingizi ulale, neno la Mungu lipite. Ujue kwamba shetani amesongelea kukutesa.
Ni kama mtoto aliye kwa class, akiendelea akilalalala, huyu mtoto hata mtihani hapiti. So unakuta hata wakati unapoomba huna mambo ya kuambia Mungu kwa sababu uko empty. Ukiwa kanisani ukilalalala unakuanga empty, unakuanga ndani mwako huna kitu, kuna kitu huna. Lakini pia tunakuja, inategemea kwa umri. Kuna umri unaweza kuwa kanisani ukalala, kila mtu akaelewa kulingana na umri. Unaweza lala Mungu akakupa maono, inaeleweka. Mtu anaweza kuwa na miaka 70, 68, 70 ama 75, akikaa kanisani amelala. Huyo ni mzee, wanasema wazee wataota ndoto tu. Wataota ndoto. Kwa hivyo anaweza kuwa kanisani akaota ndoto akasema. Lakini ukipata mwenye analala na hoti ndoto, hiyo ni kishetani. Inafaa lale na ote na aseme chenye ameona. Kwa hivyo ni vizuri, kwa maana connection ya mtu katika Biblia ni kwamba wababa zetu ama sisi wazee sana tutaota ndoto. Kwa hivyo inafaa tukienda kanisani, kanisani mwako ukiona kuna mzee analala, usimdharau, ana maono. Anaweza lala lakini anakusikia vizuri sana. Maana Mungu ashambadilisha. Mungu ashambadilisha. Hawezi tazama vile mwanadamu, hawezi ona vile mwanadamu. Lakini ukipata we ni kijana mdogo ama vijana kanisani ni usingizi tu, ibada ikianza ni usingizi, neno la Bwana likihubiriwa ni usingizi. So sielewi ni jambo gani unafaa kutubu. Na unakuta kuna watu hawaulizi Mungu, kwa nini Baba nikiingia kanisani mimi hata neno lako siwezi kubali kulisikia? Baba, usingizi unanivamia. Oh, pepo la usingizi linakuja. Shetani ananiletea blanketi kulingana na Zaburi anayosema, nilijivika laana kama blanketi, nikatembea nayo, nikaomba nayo. Omba Mungu akuondolee hiyo spirit, maana ndio inaua imani yako, ndio inakupa usingizi, ili neno la Bwana lisikufikie, usije ukaokoka na kubadilika. Kwa hivyo ninaomba kwa jina la Yesu, yeyote unayenisikiliza, hizo ndizo hatari za Injili, na ndio sababu tunafunga tukiomba, tunafunga tukiomba. Yesu alikuta wanafunzi wake ni vijana wanalala, akawauliza hata mwezi likesha lisali moja. Wakati waliamka wakakesha, ndio wakaona mitume akina Moses na Elia wakishuka. Wakati walisikia wakakesha. So wakati ambapo mnakesha, tarajia jambo lizuri linakuja juu ya maisha yako. Tusome kitabu cha Esta mlango wa 9 mstari wa 31. Aliyepata Biblia nisomee, ningependa nanyi mkaisome, ili kwa sababu nikisoma pia mtalala. Unajua wakati mwingine mchungaji tunapitia shida. Unahubiri, unasoma Biblia, unawasomea, unawaombea. Ukimaliza kuomba then unawaambia basi nimewaombea, tutoe sadaka, pia hawana. Sasa unajiuliza kweli Mungu wangu, hata kama ni kazi yako inafanyikaje? Tunasoma kitabu cha Esther. Yaani pasa ametuimbia, pasa amefagia kanisa, pasa amefungua kanisa, pasa ameimba, pasa amekuombea, amejiombea, ametakasa madhabahu, pasa anakuimbia, pasa anakuhubiria, anajisomea tena Biblia, pasa tena anakuambia wewe tu ni kazi rahisi, simama kwa miguu zako, unasimama. Inua mikono juu, unainua. Funga macho yako, unafunga. Oh, sema Bwana Yesu, unasema Bwana Yesu. Mimi Kennedy, hata kama ni dadu unasikia anasema mimi Kennedy, kwa maana alikuwa amelala. Yaani unaenda tu vile pasa anasema. Alafu ukimaliza akisema keti, unakaa. Alafu yani hakuna kitu kingine. Alafu anakuambia okay, sasa toa sadaka ya madhabahu kwa connection, huna. Alafu anasema basi endeni nyumbani, tena unaenda. Hata una uoga. Sababu kujiuliza, nimeenda kanisani hata kama sina sadaka basi ninaweza fanya jambo lipi ambalo si lazima pasa niambie. Nitaenda kwa kona, nitajililia mwenyewe, nitatafuta neema, niambie Mungu nisaidie. Kuanzia leo niombe kihekima, kuanzia leo nitembee kihekima, kuanzia leo nisimame kihekima, kuanzia leo Baba nisaidie. Imagine Mungu atakusaidia. Na utaona chenye nabii anakuambia ni heri kuliko. Kwa hivyo nisomee Biblia kitabu cha Esta kuanzia Kuanzia 31. Biblia inasemaje? Baada hatujapata.